Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah hamdan kathiran tayyiban mubarakan fih kama yuhibbu rabbuna wa yarda, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasul sallallahu alayhi wa alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin, amma ba'd. Baada ya kumhimidi Allah azza wa jal na kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, tukuzidi kukumbushana na sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, zile ambazo watu wameghafilika nazo katika zama zetu hizi. Tulisema katika hizi sunna ambazo tunakumbushana za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huenda ikawa kuna wale watu ambao wanazifahamu lakini hawazifati, na huenda ikawa pia vile vile kuna watu ambao hawazifahamu, labda hawajapata kuzisikia sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. So insha Allah taala leo hii tunakwenda kukumbushana kuhusiana na sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo inahusiana na masail ya ndoa. Na kwa nini mimi nilete hii masail ambayo inahusiana na ndoa? Ni kwa sababu wengi katika sisi utakuta kuna baadhi ambao wameingia katika ndoa, au kuna wale ndugu zetu wanatarajia kuoa labda mwaka huu au mwaka unaokuja, Allah akiwajalia. So hii sunna ambayo inahusiana na masaili ya ndoa ni kitu ambayo imeathiri mujitama wa Kiislamu katika zama zetu hizi, na unakuta baadhi ya Waislamu wanakwenda kuchukua nasaha na hizi advice kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu, makafiri, na labda pia Waislamu wakatafuta advice na hizi nasaha kwa vitabu, au vile vile Muislamu akatafuta advice ambayo inahusiana na masaili ya ndoa katika Google. Atachukua Muislamu simu yake au laptop yake akaingia kwa Google, akaanza kugoogle masaili ambayo yanahusiana na ndoa. Google haitakusaidia na kitu chochote. Hakika ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imekamilika, na Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuwacha kitu chochote ambayo inahusiana na maisha ya Muislamu ya hapa duniani, vile anavyopaswa kuishi. Allah Subhanahu wa Ta'ala hakuacha ndani ya Qur'ani, na vile vile hakuacha Allah Subhanahu wa Ta'ala ndani ya sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo wakati mwingine inakuwa muhimu sana Muislamu akipatikana na matatizo ambayo yanahusiana na masaili ya ndoa au maisha ambayo yanahusiana na maisha yake hapa duniani, anapaswa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kutafuta nasaha kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao ni Qur'ani, na vile vile kutafuta nasaha kwa zile ahadithi za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zilizodhibiti kwa usahihi wake. So sunna ambayo tunakwenda kuzungumzia ni sunna ambayo inahusiana na masaili ya jimaa, kumwingilia mke wako. Na hapa inakuwa baada ya kumwingilia mke wako na ukataka kumrudia tena. Hapa kuna kuoga, kuna matatizo, kwa sababu utakuta baadhi ya Waislamu, kama tulivyotangulia kusema, baadhi ya Waislamu wanaume hasatan, hii inahusu wanaume, utakuta mwanamme anakuwa yeye akishamuingilia mke wake, ile raundi ya kwanza, tutatumia lugha ambayo inafahamika, ile raundi ya kwanza akitaka kumwendea mke wake raundi ya pili, inakuwa zile nguvu zake za kiume zimeisha, yani yeye tayari ashamaliza haja yake, lakini mke wake bado yuko katika mahitajio ya kuendelea kukidhiwa haja yake. So hapa ndo maana tumesema unakuta Muislamu akishapatikana na matatizo kama haya, yeye either aende kwa mganga atake ushauri, aende kwa makufar kutafuta ushauri, itakuwaje mimi nimepatikana na jambo kama hili, aende kwa Google aanze kutafuta ushauri. Na mtu akienda kwa Google kutafuta ushauri, kitu ambao Google itamletea ni kuhusiana na masaili ya madawa, tumia dawa fulani, ambazo tunazifahamu sisi kwa sababu ya nguvu za kiume ziweze kurudi, uweze kukhidhia mke wako haja yake. So unapata hii inaathiri maisha yako ewe Muislamu, na vile vile inaathiri pia ile afya yako ewe Muislamu. Kwa hivyo ni vipi alivyofundisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuhusiana na mtu akitaka kumrudia mke wake katika raundi ya pili na ikawa yeye hana zile nguvu, ni vipi nguvu zinapaswa kuamsha? Imekuja hadith katika sahihi ya Imam Muslim rahimahullahu ta'ala, hadith ambayo ameipokea Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, anasema ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, idha ata ahadukum ahlahu thumma arada an yaud falyatawadda bainahuma wudhu'a, yeyote atakayemwendea mke wake na akamaliza ile sehemu ya kwanza, akitaka kumrudia mke wake kwa mara ya pili, basi afanye udhu kama ule udhu wa swala. Amezidisha Imam Hakim rahimahullahu ta'ala ya kwamba kule kufanya udhu inafanya mtu anapata zile nguvu za kiume zinarudi tena. Kwa hivyo hii ndio sunna Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amefundisha. Ikiwa wewe unataka kurudi raundi ya kwanza na ya pili na ya tatu, hatujui kama ya tatu na nne inawezekana, lakini ukitaka kumrudia mke wako katika sehemu ya pili tena, kurudi katika round 2, unapaswa kutawadha udhu kama ule udhu wa swala. Na hii udhu unamletea mume au yule mwanaume nguvu zile za kiume. So watu waachane na Google, watu waachane na kuenda kutafuta advice kwa watu ambao wasiokuwa Waislamu, watakupoteza. Watakwambia kwenda ukanunue madawa hii, kula hii madawa, kula hii dawa ya Wamasai, kula hii, alafu baadaye inakuja kudhuru afya yako. Lakini kuna zile vitu ambazo zinaongeza pia vile vile nguvu ya Muislamu mwanaume. Kama mfano mathalan kwa wale watu ambao wameoa na wanafahamu, washatumia tende, ukablend tende na maziwa, hii inaleta ile nguvu ya kiume, inaongeza nguvu za kiume. Na vile vile kusok tende kwa maji asubuhi, usiku, ukaamka asubuhi ikiwa diluted, ukakunywa ile maji, ukachunga zile mbegu ukakunywa ile maji. Hii pia vile vile watu wanapaswa kuzoea kufanya nini? Kukunywa hii, hasatan wanaume wale ambao wamekosa zile nguvu za kiume. Tumesema hapo nyuma ya kwamba hizi nguvu za kiume zinaathiri sana ndoa. So instead ya wewe kwenda kutafuta hizi advice kwa watu ambao sio Waislamu na ndoa yako ikavunjika, ukiangalia matatizo ya ndoa ambayo yanapatikana katika zama zetu hizi za Waislamu, Imam labda anajua kesi ngapi ameletewa kuhusiana na masaili ya ndoa. Mke wangu amezini na jirani, mke wangu amezini na driver wangu, mke wangu amezini na mtu wa gate. Hii inakuwa ni kwa sababu ya wewe haufuati ile taratibu ambayo Allah Azza wa Jalla ameweka ndani ya Qur'ani na zile taratibu ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameweka ndani ya ahadith zile zake. Kwa hivyo insha Allah taala tuweze kutumia hizi sunna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na tusiweze kuzipuuza na kuzidharau, kwa sababu ni vitu ambazo ni sunna ambazo zitakazotusaidia sisi katika maisha ya dunia, katika maisha ya ndoa, katika maisha ya mwili yetu hapa duniani, na vile vile kesho akhira unakwenda kupata ujira mbalimbali ambao Allah subhanahu wa ta'ala atakujalia. So kuna kitabu tutakuja kusoma baadaye Allah akitujalia, ameandika Sheikh Al-Albani rahimahullah ta'ala, adabu za wanandoa katika sunna iliyotoharika. Na vile vile kitabu kingine tutakuja kusoma vile vile ameandika Sheikh Faisal Al-Hashidi hafidhahullah ta'ala, vile vile inahusiana na masail ya ndoa na inachunga zile hisia za ndoa kwa mke na mume kutoka mwanzo kabla ya kuoa, ndio tuone ni wapi sisi tunapatikana na hizi matatizo. Insha Allah taala atakomea hapa. Wiki inayokuja tutakuja kuangalia swali nyingine. Wabillahi tawfik. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.